Mtu ya saluni alipi ushuru? Kwani mfanyabiashara wa chini alipi ushuru? Ah, watu wawache kiburi na madharau na nini? No. Hii Kenya ni yetu sisi zote. Tunaelewana? Neko, tunakubaliana? Maneno ya tatu mimi nataka niwaambie. Mimi na Uhuru Kenyatta tulisema mambo ya universal health coverage. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Kabla mtu ya kitendawili hajatuletea mambo ya rege. Mimi nasimama hapa kuwaambia before December this year, kabla ya Disemba mwaka huu, kila mmoja wetu hapa utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Utalipa kulingana na mapato yako, na wale ambao hawana uwezo wa kulipa tutakulipia kama serikali ya Kenya, ndio kila mmoja wetu aende hospitali atibiwe, apatiwe dawa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Ala, sijui kama tunaelewana watu wa Kinoo. Tunaelewana? Na sikizeni. Sawa sawa, sikizeni. Si mimi ndio naibu wa rais wa Kenya? Si mimi ndio deputy president? Na mimi si wazimu. I am not a madman. Na mimi si mjinga. Si tuliwaambia tutajenga reli? Si tumejenga kilomita 700? Si tuliwaambia tutajenga barabara? Si tumejenga 10,000 kilometers? Si tuliwaambia tutaunganisha stima? Si tumefikisha watu milioni 8.5? Hii mimi nawaambia, tukiondoa rege, hii kazi tunafanya kwa njia ambayo itafaidi kila Mkenya. Tunaelewana jameni? Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza watu wa Kinoo, watu wa Kikuyu, muko tayari tutengeneze hii serikali ya mahasla mwaka huu? Muko tayari? Muko tayari? Si mumeona Wakenya wengine wameungana na sisi? Si kina Musalia wameungana na sisi? Si kina Wetangula wameungana na sisi? Kama tulimshinda bwana Kitendawili akiwa na Musalia na Weta, sasa huyu Kitendawili munaona kweli? Si tutamsafirisha asubuhi na mapema ama ni aje? Tunakubaliana watu wa Kinoo? Tunakubaliana? Tutatembea barabara hiyo pamoja. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Nikisema kazi ni kazi mnasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Mnasema tuungane na Wakenya wengine, tutengeneze meli kubwa ya Wakenya wote, tuungane na kina Musalia na Weta na wale wengine wamebaki waungane na sisi, ndio tuunde Kenya yenye iko na umoja. Hebu nione wala wanasema tuunganishe Kenya. Basi niko na viongozi wenzangu hapa, niko na muungwana anaitwa Kimani Ichung'wah.